Kuna watu wameibiwa nyota bwana. Nyota zimeenda na wasanii wakubwa bwana.
Ndio.
Nyota zao zimekaliwa bwana. Unajikuta mwandishi. Kuna watu watakukalisha.
Kazi unayo.
Lakini huyo mtu inasemekana kawaida yake akifanyaga muziki na wasanii wadogo anaenda na nyota zao.
Ndio.
Inavyosemekana eti.
Eh.
Inavyosemekana kwamba huyo mtu, yani asilimia kubwa wasanii wadogo wadogo ambao wanafanya collab na yeye waga wana
Mm. Mwambino. Nani Mwambino au nani?
Mwambino ndio nani kwani? Kwa hiyo mimi nimetaja mtu?
Sasa mimi unajua unapomesha ni kitu au kama hujataja mtu basi akili za watu zitakuwa zinafikiria
Nani huyo? Kwa tuachie kazi ya kufikiria.
ya watu.
Lakini Mwijaku alisema kitu.
Mwijaku usinamjua.
Wewe unakijua.
Mwijaku hawezi kukaa kimya.
Alisemaje?
Tumalize, tuanze story kwanza.
Tunaanzia hapo hapo, alisemaje?
Kwanza tujue hicho kinachozungumzwa hapa ni nini jamani.
Tunazungumzia Jay Melody, nani mwingine?
Kwa hiyo Jay Melody ndo nyota yake nyota imeshuka.
Jay once again. Jay Melody bwana, kuna kitu nimekutana nacho kwenye Insta yake. Aliposti na kuweka maneno haya, natamani niyasome.
Yeah.
Kama wewe ni mtu unayeamini mimi nimechukuliwa nyota yangu sijui, usisikilize muziki wangu, na kama ulikuwa husikilizi basi endelea. Mnanifanyia bullying kwenye comment, mnatengeneza clip, mnanifuata DM ili tu nisiwe sawa. Kwa hiyo sanaa yangu ikifa ndo mtakuwa sawa, au don't do this to me. Mmekubali kuniacha, lakini hiyo haimaanishi kwamba siwezi kuwa J. Ndivyo ambavyo ameandika star huyu wa muziki wa Bongo Flava nchini, Jay Melody aka J once again.
Jay once again.
Na hii imekuja baada ya tetesi za kuibiwa nyota, eti ni baada ya kufanya collab na wimbo wa Mapozi na Diamond Platnumz. Inavyosemekana. Kwa hiyo ikabidi yeye
Kwa hiyo Jay Melody alichukua hayo maneno kwa watu na akaishi nayo.
atupe dongo. Kwamba eti ile collab ya Mapozi ambayo alifanya yeye Diamond na Mr Blue kwamba
Swali langu, hiyo kolabo Mr Blue, yeye Jay Melody na Diamond, hamna ngoma nyingine aliyoifanya aliyopandishia? Yani baada ya hiyo alitoa ngoma nyingine?
Baada hiyo kuona kuna ngoma, umeona kuna kazi nyingi zilipanda. Sema tu sasa hivi katulia, lakini kuna kazi zilipanda.
Na
Nadhani baada ya Mapozi kuna ngoma zilipanda panda hapo kidogo.
ameachia ngoma.
Ziliachiwa na zikafanya vizuri.
Sasa Jay Melody nadhani unajua unaweza ukasema kitu watu ndo wakakibeba iko. Umeelewa?
Mdomo uliponza kichwa.
Na alichokisema iko ni Mwijaku ndo alianza alimtia maneno Jay Melody.
Mwijaku alisema. Mwijaku ndo kayazua.
Jay Melody umefanya ngoma na Diamond na umempa mkono. Unakumbuka ile hata kwenye Valentine Day ile, si Jay Melody alikuwepo ya Galabi ile, si ndio?
Ndiyo.
Ngoma pale ilikuwa ishafanyika na ikaja ile Valentine na nini, mambo yakawa ni mengi. Naambiwa kwamba Diamond naye alikuwepo pale na Zuchu na mambo yakawa ni mengi.
Na Zuchu. Ndiyo.
Lakini kabla ile gala Valentine, ngoma ilishatoka na Mwijaku alishazungumza hiyo kauli kwamba Jay Melody umefanya ngoma na Diamond Platnumz, kaona upepo wako wa muda mrefu.
Ndiyo. Sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo kuwa naye makini huyo, nyota yako anaibeba soon, kwa sababu anajua anakuona wewe una hiti. Umeelewa vizuri?
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ile ngoma Jay Melody akaachia ngoma nyingi. Umeelewa? Baadaye tena upepo ndo tukasema kwamba Jay Melody aonekana. Na Jay Melody alikuja akazungumza, akamwambia Mwijaku kama unakumbuka. Akasema Jay Melody alimzungumzia Mwijaku kwa utofauti kwamba hiyo kauli yake ya kusema yeye anaibiwa nyota aifute, yani sio kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Jay Melody alikuwa na ugomvi kama na Mwijaku baada ya kuambiwa kwamba yeye Jay Melody anaibiwa nyota na Diamond.
Na Diamond.
Umeelewa? Wakati sisi tunaamini unapofanya kazi na Diamond ndo unainuka.
Ndio unainuka zaidi, watu wanakufuatilia, watu wanakujua, unapata mashavu zaidi.
Hey, na ile ngoma imeenda sana, ngoma kali. Unajua sasa hivi upepo wa sasa hivi ngoma haiishi kama zamani. Hata kama utafanya ngoma kali ya aina gani haiishi.
Yaani nadhani unanielewa nikisema ngoma haiishi, eh?
Haiishi, yani na iko pale pale.
Yaani ngoma ambayo itasikika ndani ya miezi miwili, mitatu mpaka mitano.
Ndio.
Kitoka hapo tena ndo basi.
Ndo shughuli imeisha.
Kwa sababu mimi naamini sasa hivi wasanii wanaangalia upepo. Wanafanya ngoma na upepo. Si umeona kama sasa hivi Mario haumsikii, lakini sasa hivi ana ngoma nadhani anataka kuachia. Unaona kama kuna promotion ya vitu vinakuja. Umeelewa?
Ndio.
Mario ameachia ngoma hivi nadhani kama miezi miwili mitatu nyuma huko.
Nasinzia nikikuwaza.
Ameachia magoma yake Ramadhani ile, ameachia la ngoma lake sijui nini nini limeenda. Lakini baadaye upepo umekata. Kwa hiyo muziki sasa hivi watu wanapeana vijiti.
Chingi umesema kwamba Mwijaku alizungumza kwamba Jay Melody alipomshika mkono Diamond nyota ikaenda.
Yaani kolabo ya Jay Melody na Diamond Platnumz ndio Mwijaku alisema kwamba ile kolabo ndio imemshusha Jay Melody.
Kuna kitu ulikisema pale kwenye ile Valentine Garabi ile kwamba alimshika mkono.
Ile ni kwa nani? Kasimu Mganga.
Sasa mimi najua Kasimu, sina Kasimu hakushikwa mkono, alishikwa viatu vile.
Kasimu Mganga ya.
Alipewa heshima.
Kasimu Mganga nadhani something like that. Kasimu Mganga na Jay Melody pia alikuwepo nadhani, na kuna ngoma, hiyo ngoma si aliperform, nadhani Diamond naye alikuwa katika hiyo moment ya kuni.
Jay Melody pia alikuwepo.
Yeah. Lakini Mwijaku anasema yote 9 10, point is kwamba Mwijaku anamzungumzia Jay Melody kwamba anaibiwa nyota yake na Diamond Platnumz baada Jay Melody kuvuma kwa muda mrefu. Kabla kolabo ya Diamond na Jay Melody, Jay Melody alikuwa upstairs, yani alikuwa yuko juu, umeelewa?
Ndio.
Baadaye ndo ikaja hiyo idea, nadhani idea yenyewe ya ngoma alianzisha yeye mwenyewe Jay Melody, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Mwambino Diamond, jamani mtanisamee namuita Mwambino bosi wangu huyo jamani.
Si according to Mwijaku
Yeah, according to. Kwa hiyo baadaye sasa ndo ikaja kwamba Mwijaku anazungumza maneno hayo, maneno mengi kuhusiana kwamba Jay Melody atashuka kimziki kutokana kafanya collab na nani?
na Diamond.
Diamond.
No, kwani Diamond ana nini jamani mpaka washushe watu kimuziki hivi? Na kwani imekuwa mkishambulia Diamond kama anaiba nyota za watu? Hii sio mara ya kwanza. Iliwahi pia kuzungumzwa kwa msanii wa zamani kwamba alipotea kwenye muziki. Msanii wa kitambo kabisa, enzi hizo za kina TID za kina nani, huyo msanii alikuwa anavuma. Watu wakasema kwamba eti nyota yake imebebwa na nani?
Na Diamond nani msanii gani?
Na Diamond. Ah, babu.
Kweli sijamjua.
Nitakwambia baadaye.
Aya,
Nakupa kazi ya kufikiria.
namsubiria huyo nani huyo?
Ndio wakahusisha kwamba huenda ndio yule, kuna yule aliyeimbwaga yule mganga yule, salamu zangu ziende sio kwa nani nini nini nini. Kuna mganga fulani hivi mpaka Suma Mnazaleti aliwahi kumzungumzia.
Ndio.
Kwamba eti ndio huyo aliwahi kumzungumzia huyo mganga na yeye aliwahi kwenda.
Suma Mnazaleti eh?
Kwamba huyo ndio kila kitu kwa ndugu yetu. Bwana mwache bwana Diamond, watu ajilie matunda yake mwenyewe. Watu msione wanafanya vizuri mkasema eti wanaiba nyota.
Ndio.
Nyota inashushwa na Mwenyezi Mungu jamani. Na ukiona mtu yuko kimya sio kwamba nyota yake imeenda, na yeye huyo mtu ana mitikasi yake. Usikute nini Jay Melody kuna mambo anayaweka sawa.
Alafu pia unajua sasa hivi kama unafuatilia game, ngoma zimetoka nyingi sana baada ya Ramadhani kumaliza, na sasa hivi tuna mwezi, bado ni mwezi tunakimbia, si ndio? Kwa hiyo watu walipania huu mwaka kwenye baada ya Ramadhani.
Ndio.
Unajua Ramadhani watu wamepoa sana.
Ni kweli.
Kwa wako boost wanatengeneza collab au wanatengeneza ngoma.
Ni kweli.
So tusubirie tuone kwamba Jay Melody yeye kapanic kweli kauli yake kuzungumza kwamba wewe ukitaka kusikiliza usikilize, kama ni shabiki yangu ulikuwa unasikiliza ngoma wewe sikiliza, kama ulikuwa usikilizi usisikilize kabisa, si ndio?
Ndio.
Kama msanii hakutakiwa kuongea kauli kama hizo. Inaonekana kama kapanic sana.
Kupaniki lazima. Unajua mtu kwamba nyota yako imeibiwa anapo unapaniki.
Alafu kumbuke ukiambiwa kama hivyo nyota yako imeibiwa, ni muda mrefu umeambiwa hivyo. Unajua sometimes maneno yanaweza kukushusha. Yaani ukiyachukua maneno yale ya mashabiki wanaongea mengi. Kama Mwijaku anavyomzungumzia Diamond, Diamond angekuwa anajibu, imagine. Mashabiki tu peke yake wanamchukia Mwijaku kwa jinsi gani anavyomsema nani? Diamond. Sasa Diamond mwenyewe angekuwa anaichukulia personal kwamba hivi na hivi. Umeelewa vizuri?
Mm.
Na ulizungumza juzi hapa, alisema hakumtaja kwa ubaya, alimtaja kwenye kipindi kile ambacho anahojiwa na akamwambia kama itatokea deal na kumsema kwake, kumtukana matusi, lakini ikitokea deal atamuita Mwijaku. Umeelewa?
Ndiyo.
So kwa Jay Melody ninadhani angechukua tu kama utani, angechukua tu kawaida.
Oh.
Kwa sababu gani? Umeona hiyo kauli aliyozungumza hapo?
Mm.
Amesema, hemu inukuu, amesema kwamba
Ah. Alichokizungumza Jay Melody amesema kwamba kama wewe ni mtu, kama wewe ni mtu, yes, kama wewe ni mtu unayeamini mimi nimechukuliwa nyota yangu, sijui, usisikilize mziki wangu, na kama ulikuwa usikilizi, endelea.
kama wewe umeelewa vizuri. Hiyo kama, umeelewa?
Mm.
Kama maanake tayari wewe ushapanic.
Mm.
Uhitaji yule mtu kwamba awepo katika sistimu yako.
Ndiyo.
So shabiki anatakiwa awe moja kwa moja kwamba yeye kama si shabiki, kama wengine sio mashabiki, wafanye mambo.
Mm. Ndiyo.
Hawajui kwamba mziki huwezi kumjua shabiki yako moja kwa moja indirect.
Mm.
Mashabiki wapo wengi ambao wanasikiliza mziki mzuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo Jay Melody amepanic kwenye kuzungumza hiyo status yake aliyoiweka hapo kwa watu.
Sawa sawa. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Unapomwambia mtu kama unataka kuja nyumbani njoo, kama hutaki fanya mambo yako.
Kwenda.
Maana yake tayari unashusha zile stream za watu ambao walikuwa wanakufuatilia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo airekebishe kauli yake, na Jay Melody ni msanii mzuri, kazi yake inajieleza, umeelewa, na hajatoboa kwa bahati mbaya kiukweli. Hajatoboa eti labda kwa kukamatwa kamatwa, ametoka mbali tangu THT kule, mpaka sasa hivi yuko kwenye game, amehaso kiukweli.
Mm.
Kwa hiyo maneno maneno haya yasimtie washawasha kuongea vitu ambavyo baadaye vinaweza vikamharibia.
Eti, eh?
Ya, vikamharibia kwa mashabiki. Ujue mziki wa Jay Melody unajieleza tu moja kwa moja.
Kabisa.
Ukitaka kulala usingizi mnono unamtafuta Jay Melody, unasikiliza ngoma zake. Uko na mpenzi wako, mmekaa shura nini, mnafanya mambo yenu, mnasikiliza mziki mzuri.
Unamaliza.
Yaani mziki wa Jay Melody si mziki ambao wa makelele. Ni mziki ambao wa kubembeleza fulani hivi.
Mm. Sawa, lakini pia kwa kweli mtazamaji, nakupa kazi ya kuandika komenti yako kwa kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Diamond, kauli za kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye anaiba nyota za watu hususan kwa wasanii ambao yani wako chini yake. Je, hii kama mtazamaji ama mfuatiliaji, kama shabiki wa muziki unaizungumziaje? Lakini kubwa zaidi, subscribe uwe mwanafamilia bora kabisa wa kuwa na sisi hapo kwenye The Gossip Table na kuendelea kutufuatia katika vipindi vingine vizuri kabisa vya hapa hapa 69 Media TZ.
Ndio.
Yes, mimi hapa ni Sami Baby.
Mimi naitwa Ching na kama kawaida huwa tunakujuza kuhusiana na biashara ya Eternal International, na biashara hii unaweza ukajiunga, pia unaweza ukafanya vipimo vya full body checkup kwa shilingi 30,000 na kipimo kitaonyesha chanzo la tatizo lako. So kama unasumbuliwa na matatizo mbalimbali, maradhi sugu ya UTI, bawasili, matatizo mengi mengi ambayo yanakusumbua, upati choo kizuri, unasumbuliwa na matatizo ya gesi, unasumbuliwa na matatizo ya uzazi kike na kiume, so swala lako litakuwa limeishia hapo. So tatizo lako litakuwa limepata ufumbuzi.
Mm.
So unataka nini tena? Karibu kufika hapa katika jengo letu la Richard, si ndio?
Richard's Corner.
Richard Corner hapa roundabout. Eternal International wako hapa kwa ajili ya kukusikiliza, kupa huduma ya kiafya, lakini kukupa elimu. So ni wewe tu. Lakini pia kama unataka kujiunga kwenye kampuni ya Eternal International ni rahisi, unaweza kujitengenezea pesa za mwisho wa mwezi, pesa za kila siku, na ukapata bonus tofauti tofauti ambazo zitakupa wewe faida. Na kama una kazi zako ulikuwa unafanya afu umeona kama kazi zako haziko sawa, basi usitumie muda wako vibaya, njoo usikize elimu. Na wanasema elimu kusikiliza ni bure, kwa sababu wanakupandisha daraja baada ya kufanya kazi. So kufanya full body check up ni shilingi 30,000, na ukiwa umejiunga kwenye kampuni hii utapata faida kubwa sana, kwa sababu utakuwa umemsaidia mtu kuja kufanya full body check up, lakini pia kajua tatizo lake na atachukua maamuzi ya kuanza kutibu, na tatizo lako Mnapoonekana, yani chanzo la tatizo linajulikana baada ya kupima kwenye kipimo hichi cha full body check up.
Mm.
So mimi sina zaidi ya kukwambia, unaweza ukafanya hivyo haraka uwezekanavyo, ukafika hapa na hatua zikachukuliwa zikawa nzuri kabisa kwako wewe. Unataka nini tena? Mimi sina cha kukupa.
Sawa, sisi tumemalizana na wewe hivyo. Behind the camera ni Deo Mpemba, shukrani sana. Endelea kutufuatilia na kuwa nasi kwenye 69 Media na peji zetu zote mitandaoni.
Yeah.
Bye.